Karibu msikilizaji katika sehemu hii hapa ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dhoruba Mpya. Kwa nini tumeita Dhoruba Mpya? Kwa sababu tuna dhoruba ya kwanza ambayo imetungwa na Bibi Salma Rashid Ramadhan. Sasa hii hapa ni dhoruba ya pili ambayo imetungwa na Bibi Kusudi Halisi, na ndio maana tunaita Dhoruba Mpya ili usichanganye na ile dhoruba ya zamani ambayo ulishawahi kuisikiliza pengine. Kwa ambaye ni muhenga wa Simulizi Mix kwa miaka mingi sana huko nyuma, ilitoka simulizi iitwayo Dhoruba. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tunacheki dhoruba ambayo ilikuwa imekumba familia ya Bibi Edita baada ya mama yake na babake kuachana katika mazingira ya kutatanisha sana. Alichokuwa anajua Edita ni kwamba babake na mama yake walikuwa wanapendana sana. Tukapata historia ya mzee wake toka alivyokuwa hana kitu mpaka alivyokuja kuwa na maisha ya hali ya juu sana, lakini mwisho wa siku akawa na familia yenye furaha sana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba baba hayuko na mama na baba hataki kabisa kuongelea swala la mama. Lakini pia mwishoni kabisa mwa sehemu ya kwanza tulikutana na dhoruba iliyokuwa imemkuta Bi Flora, ambaye huyu alikuwa ni mtoto wa baba mwenye pesa sana, lakini ghafla babake anafariki dunia. Flora alipokuwa babake ana pesa alikuwa anajisikia sana akiwa shule. Hivyo alikuwa hataki kula chakula cha shule, alikuwa achangamka na watu wengine wote, alikuwa ni mtu wa peke yake tu muda wote. Lakini wazazi wake hawapo na ndugu zake sasa wakawa wamewapola mali na kila kitu. Kwa hiyo akawa na maisha magumu sana. Shuleni akawa na wakati mgumu wa kuzoeana na watu wengine, lakini Edita alijitoa na kuamua kuwa karibu na Flora katika kipindi cha dhoruba iliyokuwa imemkumba. Mwishoni kabisa alikuwa na mazungumzo ambapo alikuwa anaendelea kuongea. Hivi Edita, aliita vile Flora kwa akionekanika ni mwenye mawazo bado. Ndio. Edita anasema nikaitika kumthibitishia kwamba nilikuwa namsikiliza. Utamuelewaje mtu ambaye ulikuwa unamuita ba mkubwa, ba mdogo au shangazi? Uliwapenda na kuwaheshimu sana kisha akaja kufanyia uuni? Akauliza Flora. Kwani ilikuwaje Flora? Nikawa nimeuliza swali badala ya kumjibu swali lake. Kwani nilikuwa nataka kusikia kweli ya zile tetesi ambazo nilikuwa nimezisikia kutoka kwake mwenyewe. Kifo cha baba yetu kilitokana na ajali mbaya sana ya gari iliyotokea huko Mikese mkoani Morogoro wakati alipokuwa anatokea mkoani Dodoma alikokuwa amekwenda kikazi. Alianza kunielezea Flora kisha akawa ametulia na kunitazama, midomo ikiwa inamchezacheza kama alikuwa anataka kuropoka jambo hivi. Bila shaka alikuwa anashindana na moyo wake. Inaonekana kama vile aligaili. Na mimi nilikuwa ninamtizama tu kumhakikishia kwamba namsikiliza. Alipambana kidogo na yale machozi ambayo alikuwa anaonekanika kutishia amani. Kisha alizungumza. Taratibu za mazishi zikafanyika, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya kusafirisha mwili wa baba yetu kwenda kumzika kijijini kwetu. Akatulia tena Flora. Nashukuru sana Edita, kwani nilikuona wakati wa kuaga mwili wa marehemu kwa hapa Dar es Salaam. Aliongea Flora ikionekana hali ya faraja katika macho yake. Ni kweli Flora, nilikuwepo na sikutaka kuondoka hadi nilipohakikisha kwamba mmekwisha anza safari. Nilimuunga mkono na kuongeza, basi tulienda salama na tukafika salama Edita. Alitulia kidogo Flora kisha akazungumza. Msikilizaji, tulikuwa tumeishia hapo katika sehemu ya kwanza kama nilivyokujuza kwamba mtunzi wa simulizi ni Kusudi Halisi. Director niko nyuma ya mic kuwakilisha vyema kabisa kutoka studio Simulizi Mix. YouTube channel, subscribe YouTube channel inaitwa Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Android application ni SMX app, inapatikana pale Play Store. Uko unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa, ina msimu mmoja tu kati ya sehemu 8 au 10. Basi tutakuwa tumeshaikamilisha simulizi yetu nzuri kweli kweli itwayo Dhoruba Mpya. Tunaendelea kufuatilia msikilizaji kisa hiki cha kusisimua kiitwacho Dhoruba. Tulifanikiwa kuzika salama pia. Baada ya mazishi, baadhi ya watu wakawa wameanza kuondoka kurudi makwao. Wengi wakiwa ni wale ambao wangetakiwa kuwa kazini siku ilikuwa inafuata. Wale wa Dar es Salaam waliondoka jioni hiyo. Walikuwa wamerudi na lile basi ambalo lilikuwa limekodishwa, na wengine wakawa wamebaki hadi ile siku ya kuvunja matanga. Baada ya kuvunja matanga nikadhani kwamba tungeondoka, lakini mama akashauri kwamba tubakie walau hata kwa wiki moja zaidi kwa vile msiba ulikuwa ni wa kwetu. Akatulia tena Flora kama alikuwa anajaribu kukumbuka kitu hivi. Kwa hiyo tulikaa wiki moja, lakini nakumbuka baba mkubwa alikuwa ameaga kwenda kumuona jamaa mmoja hivi mwingine kijiji cha pili aliyekuwa mgonjwa. Kwa vile yeye alikuwa na mji wake na sisi tulikuwa tupo kwenye mji wa baba yetu, hakuna ambaye alikuwa amemfuatilia sana. Kiufupi ndugu wote wa baba walikuwa wameoa na wote walikuwa na miji yao. Hivyo hata tulivyokuwa hatuwaoni tena kuja pale nyumbani haikutusumbua akili, ila ilikuwa inashangaza sana kuona marafiki na watu wengine ambao walikuwa wakifahamiana na wazazi wetu ndio waliokuwa wakija kutufariji. Kuna waliokuwa wakishinda na kuna ambao walikuwa wanalala kabisa pia. Tangu siku tuliokuwa tumeanua matanga, ndugu wa baba walikuja siku mbili kabla ya sisi kuondoka. Siku ya pili yake mama kama amemkabidhi mji mtu ambaye aliteuliwa kuweza kuutunza pale tunapokuwa tupo. Na ni huyo ambaye amekuwa anautunza miaka yote hiyo. Japo safari hii alipokea ile kazi kwa uzito kidogo, kama aliyekuwa analazimishwa huku mwenyewe akiwa hatataki kabisa.
Ni siku tuliowasili jijini ndipo tulipoweza kutegua kitendawili kile. Tulikuta nyumba yetu ikiwa tupu Edita. Ngoja. Ngoja. Nikadakia kwa kiwewe huku Flora ule mfereji wa machozi ukiwa unashuka taratibu na kuloanisha mashavu yake. Sielewa Flora, ni nyumba ilikuwaje tupu? Nikamuuliza Flora baada ya kuona kwamba katulia kidogo. Baba zetu na mashanga zetu walikuja mjini hapa wakasomba kila kitu Edita. Alisema Flora ule mfereji wa machozi ukiwa umeanza tena. Ina maana kwamba walikuwa wamechukua kila kitu cha ndani Flora? Nilijikuta nikiuliza kwa mshangao mkubwa mno. Ndio Edita, alijibu Flora kwa shida kidogo. Kwani kilio nacho kilikuwa kimeongezeka. Kwani nyie si mlikuwa na mlinzi Flora? Nikajikuta nikiwa nauliza nikiwa bado sielewi. Ndio, akajibu kwa taabu sana Flora. Tena akionesha kutaka kuendelea lakini kwikwi ikawa imemkaba kupita kiasi. Akaonekana kugumia badala ya kuzungumza. Hasa alichukuaje wakati mlinzi alikuwepo? Nikauliza tena kwa mshangao nilipokuwa nimeona kama ametulia kidogo. Angefanyaje Edita wakati alijua ni ndugu wa marehemu? Tena akiwa amesimamia masuala yote ya msiba pale nyumbani. Akaongea Flora kana kwamba alikuwa anashangaa. Lakini sio hivyo tu Edita, baba mkubwa alikuwa na nafasi kubwa na nyeti sana katika ofisi ya baba. Jambo hili mamangu akawa amelipenda tangu awali. Mara nyingi niliwahi kumsikia mama akiwa anamshauri baba amfungulie kaka yake biashara ili atoke kabisa katika ofisi za baba. Lakini baba hakuwa akimuelewa kabisa mama Edita. Alisema Flora baada ya kimya kifupi. Si ajabu hata alikuwa anafikiri kwamba mama alikuwa anachukia ndugu zake. Nikasema baada ya kusikia kile ambacho tulikuwa amekizungumza Flora. Kama nilikuwepo Edita, na mama baada ya kuona kama ameeleweka vibaya, aliamua kukaa kimya. Japo moyoni alikuwa anaumia sana. Sielewi tutamwamini nani tena Flora. Kama ndugu yako wa damu kabisa anaweza kukufanyia ufirauni mkubwa kiasi hiki. Nikasema huku nikiwa nahisi maumivu ya moyo, ulikuwa ni ukatili zaidi ya ukatili wenyewe. Kwa kweli sijui Edita. Maana hadi nyaraka muhimu kabisa za baba hazikuwepo. Ni kama vile tulikuwa mbeba ile kabati na kila kilichokuwa ndani yake. Alifafanua Flora. Hata dada wa kazi pia mlikuwa mmeondoka naye? Nikauliza tena. Hapana Edita, tulimwacha. Akajibu Flora. Hata yeye hahusiki na chochote kile? Nikauliza kwa mshangao. Yaani changanyikiwa tu. Kwani walielezwa kwamba tutarudi tena da? Mungu wangu. Ikanitoka bila hata kutarajia msikilizaji. Kwa hiyo akafanyaje sasa? Nikajikuta nikiwa nauliza tena. Aliomba hifadhi katika nyumba ya jirani kwa vile alikuwa ameambiwa mama angerudi mara moja kuja kuwasafirisha warudi makwao. Na mlinzi alifanyaje sasa? Hakule kwa mlinzi hawakuchukua chochote kile. Kitanda chake na vitu vyake vingine vilikuwepo pale pale, hivyo aliendelea kusubiri. Watu walipoona kwamba tumerudi wote, wakapigwa na butwa. Akatulia tena Flora akionekana kutafakari, kwani alikuwa ametulia na ameacha kulia. Kuna mama mmoja alikuwa amekuja kwetu pale ile siku ya pili baada ya kuondoa matanga, alikaa pale nyumbani siku mbili. Na hisi yule mama alikuwa na jambo alikuwa anataka kumweleza mama. Lakini mama zetu wakubwa na wadogo hawakumpa nafasi. Siku ya pili jioni tangu alipokuwa amekuja pale akaondoka, sikumuona tena hadi tulipokuwa tumeondoka. Akatulia tena Flora. Unahisi kwamba alikuwa anajua mpango? Nilimuuliza. Hisia zangu zinanituma hivyo. Pengine ningelikuwa mkubwa, angeniachia japo ujumbe. Maana kuna wakati alikuwa ananifuata kama mara mbili hivi. Lakini alipokuwa anajaribu kunielezea alichokuwa amenitia, alikuwa anabadili mawazo na kuniambia kitu kingine kabisa. Matokeo hayo hayakuwa amenishtua Edita. Nilikuwa kama mtu ambaye nilikuwa nimelala usingizi wa pono. Nikaja kuzindua tulipokuwa tumefika huku. Maana kuna matukio mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea kule. Ningelikuwa kachero lazima tu ningeweza kunusa yale mambo ya hatari ambayo yalikuwa yakipikwa kule kijijini na hatimaye kuja kukamilishwa huku. Alimalizia Flora kwa huzuni sana. Kwani baba yenu hakuwa ameandika wosia Flora? Nilimuuliza kwa mshangao sana. Mpaka dakika hii tunavyokuwa tunaongea Edita, hakuna mtu ambaye amejitokeza kusema kuwa alikuwa ameachiwa wosia. Lakini pia baba hakuwahi kabisa kumueleza mama jambo kama hilo. Akasema Flora kwa huzuni sana. Inawezekana baba yako hakuwa ameacha wosia Flora. Maana watu wengi sana hawafikirii kufa. Hata kama wanajua kifo kipo, lakini siku zote watu huwaga wanaona kwamba muda bado. Nikasema, nashukuru baba alishalipa ada ya mwaka mzima, vinginevyo sijui kama leo hii ningelikuwa niko hapa. Alisema Flora kwa majonzi sana. Lakini Flora, kwa nini usiwachukulie hatua? Niliuliza. Mama amekataa. Akasema kwa unyonge sana. Kwa nini sasa? Nikauliza kwa mshangao. Kwa sababu kwanza anayeongoza zero ni baba mkwe. Hivyo mama anadai kwamba hawezi kusimama kizimbani na baba mkwe. Pili, kuna baba mmoja hivi ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana marehemu baba. Alikuwa ameanza mikakati ya kuweza kutusaidia kwanza kwa kumpa mama mtaji wa biashara ili awe anamlipa kidogo kidogo. Aliahidi kunilipia ada ya mwaka mzima mwakani. Kisha akanilipia nauli ya miezi miwili, lakini pia alikuwa anataka kufungua kesi dhidi ya wale ambao walikuwa wametupola mali. Lakini huwezi kuamini Edita, baba wa watu sasa hivi yuko hoi kitandani, anafahamu.
Akamalizia Flora kwa unyonge sana. Unasemaje Flora? Nikauliza kwa mshangao huku nikiwa naona hofu kubwa sana. Naona hofu Flora. Naona hofu sasa. Yaani kwamba hata kifo cha babako si bure, kuna kitu hapo. Nilisema nikiwa nimemkazia Flora macho yenye maswali kweli kweli. Na wao wanasema kwamba mama ndiye ambaye alimuua ndugu yao. Akasema Flora kwa unyonge sana. Hawana lolote kabisa. Wao ndo wanaojua kilicho mtafuna ndugu yao. Nikasema nikihisi hasira sasa. Sisi tunachoomba kwa sasa hivi ni huyo baba wa watu tu apone. Kisha akae mbali kabisa na sisi. Mwakani niangalie kama nitarudi shule za Kayumba tu. Useme hivyo Flora. Nilisema huku nikiwa najisikia uchungu sana. Sasa nitafanyaje Edita? Kiwanda na mali zote za baba wamechukua. Biashara ya mama si kubwa ya kusema kuanza kumudu gharama zote za ndani ya familia. Hapa nilipo nadaiwa pesa ya nauli ya basi la shule. Kaka yeye hutembea tu kwa miguu kwenda huko na kurudi. Sasa kama hayo yanatushinda, hiyo ada tutapata wapi Edita? Alimalizia Flora akiwa analia machozi. Inabidi Flora upige moyo konde. Usikate tamaa mapema kiasi hicho. Kumbuka darasa la 6. La 7 mwakani. Muombe Mungu tu muumba wa vitu vyote akupe muujiza wako. Na hofia ukibadilisha mazingira katika huo mwaka mmoja uliosalia, inaweza kugharimu sana kupoteza nafasi yako. Na kwa usahau Flora, ndio usahau kabisa kuhusu shule. Nilikuwa naongea utafikiri kwamba nilikuwa nimepigwa ufunguo. Sijui Edita, acha huu mwaka uishe ndo nitajua. Akasema Flora kwa unyonge sana. Hivyo wakati hao watu wakiwa wanachukua vitu na mali zote, hawakujua kwamba mwenye mali zake ameacha watoto. Hasa kwani wao wanataka mafanikio yetu Edita? Wamefanya hivyo ili wafaidike wao na watoto wao. Akasema Flora akiwa anajinamia. Wafaidike kwa jasho la mtu mwingine kweli Flora? Nikauliza nikisikia hasira sana. Moyo ulikuwa unanipita kwa uchungu kweli kweli. Hasa niseme nini Edita? Maana kwa hali ya kawaida tu wale ndo ambao walikuwa ni watetezi wetu, badala yake wakatufanyia unyama kama huo. Alisema Flora kisha akawa amegeuka na kunitazama. Inauma sana Flora, nilisema baada ya kutizamana naye kwa sekunde kadhaa. Flora akabitua tu mabega yake bila hata kusema chochote kile. Asante deni la nauli nitakulipia. Na kisha niongee na Isabella kama wangelikuwa wanakupa lift kwa vile wanakuwa wanapita pale pale kwenu. Nilishauri, nitashukuru sana Edita, wala siwezi kukulipa, sio mimi bali yule aliyetuumba. Maana wala hata siwezi kukulipa kwa kiwango cha fadhila zake. Asante sana Edita. Kulipita kimya cha muda, kila mmoja wetu alikuwa anaonekanika kuwaza. Sijui Flora yeye alikuwa anawaza nini, lakini mimi nilikuwa nawaza juu ya kulipa hilo deni. Pengine hata Flora atajiuliza mimi ningepata wapi hizo pesa na mimi ni mwanafunzi. Jibu ni kwamba nachukia sana matumizi mabaya ya fedha. Hiyo fedha zote za matumizi yangu binafsi alizokuwa akinipa baba sikuwa nazitumia, nilikuwa naweka. Hata kama ningetumia ni kwa jambo la lazima sana. Ile tabia ya kununua tu vitu vya kutafuna tafuna shuleni nilikuwa naichukia sana. Nilipenda zaidi kubeba kutoka nyumbani na mara nyingi nilivitengeneza mwenyewe. Siku nikiwa na kazi nyingi sana za shule, angenisaidia dada wa kazi. Nilikuwa najua kutengeneza keki, half keki, sambusa, bagia na vitu vinginevyo vingi tu. Mimi nilikuwa naambia muhogo kukaanga sinuni barabarani, naipika mwenyewe. Nikinunua labda ninunue tu mibichi kisha nije kutengeneza mwenyewe. Sitoshe vifaa vya kutengenezea vipo. Hivyo vitu vilikuwepo nyumbani. Lakini pia napenda kupika. Nina madhumuni ya kutunza kila senti ambayo nilikuwa naipata ili nione kama ningeweza kujiajiri endapo kama ajira ingelikuwa ni ngumu pindi nikimaliza shule. Ni ile kengele ya kumalizia mapumziko ya mchana ikawa imetukuta tukawa tumerudi zetu darasani, na ndo iliyotutoa katika tafakari ile nzito sana. Nikafanikiwa kuonana na Isabella wakati wa kutoka, ni wakati tukiwa tunaendea magari ambayo alikuwa akituchukua. Kwa vile tulikuwa na kawia kidogo kutoka, baba na babake Isabella walikuwa wanaongea. Baba akiwa ameegemea gari na babake Isabella alikuwa amesimama, wakawa wanatizamana. Mimi nikatumia hii fursa ya kuyafuata haya magari, nikamuuliza Isabella haraka haraka, haina shida, nitamueleza baba leo leo tena muda huu tunapokuwa tunaelekea nyumbani. Alinihakikishia. Nikamwona Flora naye pia akiwa yuko nyuma ya wenzake akitembea mdogo mdogo kuifuata gari ya shule. Tulipokuwa tumewafikia wazazi wetu tuliwasalimia, kisha tukawa tumeingia kwenye magari. Baba zetu nao wakawa wameagana, kisha wakawa wameingia kwenye magari na safari ikaanza. Itangulia kuondoka gari ya kina Isabella, maana ndo ambayo ilikuwa iko mbele, kisha sisi tukawa tumefuata. Gari za shule nazo hazikuwa nyuma. Niliziona kupitia kioo cha pembeni, nazo zikawa zimeanza mwendo taratibu kabisa. Tulikuwa sasa tunafuatana hadi pale zilipokuwa zimepungua kwa baadhi ya magari kuchepuka kwenye barabara ambazo walikuwa wamepangiwa. Hatimaye hata sisi tukawa tumeacha barabara ile na kuchepukia kwenye barabara ambayo ilikuwa inaelekea nyumbani kwetu.
Isabella alikuwa anawaza sana maisha ambayo alikuwa anapitia Flora. Aliona maisha yale kuwa ni maisha yenye kusikitisha sana. Flora aliyekuwa na maisha mazuri yenye kutamanisha, leo amegeuka na kuwa kama ombaomba. Alikuwa anaongea Isabella katika mawazo yake. Mwanangu, mbona unaonekana ni mwenye mawazo sana, kuna nini? Akauliza Baba Isabella na kuvunja ule ukimya uliokuwepo kati yao. Ni baada ya kugundua kwamba binti yake hakuwa sawa. Acha tu baba, dunia hii bana ni katili sana. Alianza Isabella akijua kuwa sasa ule mlango ambao alikuwa akiutafuta wa kumwingia baba yake sasa ulikuwa umefunguliwa uko wazi. Kwa nini unasema hivyo binti yangu? Akauliza Baba Isabella akionekana kuwa na hamu kubwa sana ya kusikia kile kilichokuwa kimemfanya binti yake aongee kama hivyo. Baba yule mwenzetu ambaye alikuwa amefiwa na baba yake kipindi kile, eti ndugu wa babao wamechukua kila kitu. Sijakuelewa binti yangu, wanachukuaje kwani mali alizokuwa nazo huyo marehemu zilikuwa ni za urithi? Alijikuta akiwa anauliza baba Isabella kwa mshangao sana. Sijawahi kuuliza jambo hilo baba, ila sidhani. Akaongea Isabella kwa kujiamini sana. Hata kama zingelikuwa za urithi, lakini bado hawezi kabisa kumfanyia hivyo. Au anafikiri kwamba familia yake itaishije na huyo marehemu alikuwa anajitahidi sana ili watoto wake waendelee kuishi vizuri hata kama yeye atakuwa yupo. Baba Isabella alikuwa akiongea kwa msisitizo kana kwamba alikuwa anaongea na mhusika. Ni wakati babake alipokuwa akiendelea kulitafakari jambo lile ndipo Isabella alipokuwa amechomeka hapo ya kwake. Baba Isabella hakuwa na shida, ombi likapita bila kupingwa. Asante sana baba, akasema Isabella kwa furaha sana. Kesho yake nilifurahi kweli aisee msikilizaji, kwani babake Isabella alikubali kumsaidia Flora. Wangekuwa wanampitia pale kwao kila asubuhi na kisha wangeweza kumshusha hapo kila jioni tunapokuwa tumetoka shuleni. Nilimwomba Isabella twende tukampe Flora habari zile njema. Nilikuwa nataka nikaangalie mihogo pale mara moja. Nenda tu, nenda kamweleze. Alisema Isabella akitaka kuchomoka mbio awai, nikamdaka mkono. Tutakwenda kula hivyo mu. Nilisema huku nikiwa namuonyesha ule mfuko ambao nilikuwa nimebeba. Isabella akautupia macho kisha akanitazama kwenye macho. Ndio unanukia nini? Aliuliza huku akiwa anacheka. Ndio. Au wewe unahamia mihogo tu leo, si ndio? Ah, kumwaya. Niache vitu vinavyonukia namna hii? Ah, we. Akasema Isabella kwa utani. Tunakwenda kumwona wapi sasa? Akauliza Isabella akiwa anaangaza macho yake pande zote. Nafikiri atakuwa darasani kwao. Nikasema, kisha tukaanza kupiga hatua kuelekea lilipokuwa liko darasa lao. Tulimkuta akiwa amelaza kichwa chake juu ya dawati. Mambo Flora, nikasema tulipokuwa tumemkaribia, jambo lililomfanya ashtuke sana. Ah, Edita. Aliita vile huku akiona aibu kidogo. Vipi, naumwa? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Isabella na kumfanya tabasamu kivivu, ile aibu ikiongezeka. Amna, kichwa tu ni kizito, alijibu Flora akijaribu kuficha ile aibu yake. Tatizo unawaza sana Flora, nilisema. Wala tunajitahidi sana kusahau, alijitetea. Uwe makini pia katika usomaji wako Usije ukasoma kupitiliza ukakosa hata muda kidogo wa kupumzika, akadadisi Isabella. Hamna wala, akajibu kwa sauti ya kuchangamka kidogo. Unaweza ukisia nini Flora? Nikatania. Nini? Akauliza huku akinitazama kwa macho yenye maswali. Jamani, mwisho wa siku nyingine itagonga hatujala hapa. Mwaya Flora, kuanzia leo jioni tutakuwa tukija pamoja na kuondoka pamoja. Isabella akaamua kuweka utani wangu pembeni na kumweleza Flora jambo muhimu sana ambalo lilikuwa limetupeleka mara pale. Flora akashuka chini kwa kasi ya ajabu sana huku akishukuru, machozi yakimtoka. Tulikuwa tumepigwa na bumbuazi. Tuliposhtuka kama tulikuwa tumeambizana vile, tulimshika mikono Flora na kumuinua. Hamna aliyejielewa, ila tujikuta wote kwa pamoja tukiwa tumeinama na kukamata mikono yake. Wakati nikikamata mkono wa kulia, Isabella akawa amekamata mkono wa kushoto, na sote kwa kama tulikuwa tumeambizana vile, tukajikuta tukimnyanyua juu kwa nguvu sana. Hatutakiwi kuwapigia binadamu wenzetu magoti Flora. Heshima hiyo ni kwa aliyetuumba tu peke yake, alisema Isabella huku akiwa anamtazama Flora, kisha mimi na mimi nikatikisa kichwa changu kuafiki maneno hayo. Nashukuru sana jamani kwa upendo wenu uliopitiliza. Kwa hakika mimi sina cha kuwalipa, ila aliyetuumba atawalipa tu. Hata kama ningelikuwa nacho cha kuwalipa, naamini kabisa pia nisingeweza kuwalipa kadri ya fadhili zenu. Ila tu nasema asanteni sana, alimalizia Flora katika hali ya majonzi sana. Basi usiwe mnyonge sasa, nikamwambia huku nikiwa nafungua kile kifurushi, nikatoa humo kimfuko kingine cha nailoni na kumpatia Isabella. Kisha nikawa nimechukua tena kimfuko cha pili nikampatia Flora. Kilichosalia kilikuwa ni cha kwangu mimi. Pia niliwapa chupa moja moja ya juisi ambayo nilikuwa nimetengeneza mwenyewe. Ilikuwa ni juisi ya matunda ambayo nilikuwa nimetengeneza siku ya Jumamosi. Kwa kawaida baba hununua mahitaji ya nyumbani kwa wiki nzima siku ya Jumamosi. Matunda ni baadhi ya mahitaji ambayo baba hakosi kabisa kuyanunua. Maana hata mwenyewe ni mpenzi sana wa matunda. Waga anapenda sana pia juisi ya matunda halisi kuliko juisi ya viwandani.
Hivyo waga nanunua matunda karibu aina zote yatakayokuwa yako sokoni, yakiwemo maparachichi, machungwa, maembe, mastaferi, mapapai, mananasi, matikiti, mapensheni, tende na kadhalika. Nilikuwa natengeneza ndoo nzima ya juisi, kisha tunajaza kwenye vidumu vinne vya lita 5 5 na kuviweka kwenye freezer. Ingetumika kwenye kila mlo, hivyo dumu la juisi inayokuwa inatumika lingeweza kutolewa tangu asubuhi. Nilichokuwa nafanya mimi ni kumimina tu juisi ambayo nitakwenda nayo shule jioni, kisha chupa hiyo naiweka kwenye jokofu. Hivyo mpaka kesho yake mchana bado juisi ilikuwa ni ya baridi. Chupa nilizokuwa na nimebeba siku hiyo ni zile nusu lita. Hivyo mimi nikapata chupa yangu, Isabella yake na pia Flora pia akapata yake. Kwenye vile vimfuko nilivyokuwa nimewapa kulikuwa kuna sambusa mbili mbili, bagia mbili na kitumbua kimoja. Ni vitumbua vikubwa kidogo nilivyokuwa nimekuta dada wa kazi alikuwa na vichoma kwa ajili ya vitafunio vya asubuhi. Kwenye jokofu kulikuwa na bagia kidogo, mimi nikawa nimetengeneza sambusa 12, 6 nikagawanya mbili mbili kwenye vile vimfuko na 6 nikawa nimewachia kina dada. Pale nyumbani tulikuwa na dada wawili wa kazi, hasa kutokana na ukubwa wa nyumba ile pamoja na eneo ambalo lilikuwa linazunguka nyumba lilikuwa ni kubwa pia. Alikuwepo dada Jessica na dada Nelly. Pia tulikuwa tuna vijana wawili, mmoja alikuwa ni mlinzi na mwenzake alikuwa na kazi ya kusimamia shamba na mazao ya shambani ambayo alikuwa ni ndizi, matikiti na mboga mboga. Lakini pia kulikuwa kuna ng'ombe, kuku na mbuzi. Hivyo angefuata maziwa kila alfajiri na kupeleka kwa wateja wa bili. Jumamosi wangekwenda na baba alfajiri sana kukata ndizi zilizokuwa zimekomaa na kuzipeleka sokoni. Pia ilikuwa ni siku ambayo wale wanaohitaji mboga mboga wangelikuja kwa ajili ya kununua matuta ya mboga. Wakishapatana bei na kulipia, uamuzi wa lini waje wachume ungebaki mikononi mwao. Kijana Omari ndiye ambaye alikuwa ni mtunzaji wa hiyo shamba. Angesimamia uchumaji wa mboga kuhakikisha kwamba kila mtu anachuma kila alichokilipia. Ila huyu yeye alilala huko huko shambani, kwani kulikuwa kuna nyumba pia. Hawa ndio vijana ambao tulikuwa tunasaidiana katika maisha yetu na tulikuwa tunashirikiana nao kama ndugu. Leo tunashiba asubuhi asubuhi aise, alisema Isabella huku akiwa anakagua ile chupa ya juisi. Flora yeye alitabasamu tu huku akiwa anaonekanika kuhitaji kitu. Alipoitazama mikono yake nikawa nimekumbuka sikuwa nimebeba maji, ila zile karatasi maalum za kujifutia maarufu kama tishu. Nilichukua ule mfuko na kuweka juu ya dawati. Una majala Edita, akasema Flora kwa anacheka. Mimi ungechelewa kidogo tu aise, ungekutanisha kula tayari, alisema Isabella akiwa anachomoa karatasi mbili kutoka ndani ya ule mfuko, kisha akatumia kushikia vile ambavyo alikuwa akila. Sisi pia tukafanya hivyo hivyo. Tulimaliza vile vitafunio, lakini wote tulibaki na juisi nusu. Tutakwenda baloni wote leo, hakuna kwenda kujificha nyuma madarasa, nilimwambia Flora kama utani, lakini nilikuwa namaanisha. Na aliinua kichwa chake na ukishusha ishara ya kukubali. Kisha tukamwaga kwamba tunarudi darasani kwetu, maana muda wowote ule kengele ya kuingia darasani ingegonga. Lakini Edita, alianza Isabella na kunifanya nimgeukie tukiwa tayari nje ya darasa. Kwa nini wanadamu wanakuwa ni wabaya hivi? Aliuliza Isabella akionekanika kuhuzunika kidogo. Kwa nini Isabella? Nikauliza nikiwa makini kumsikiliza. Wale marafiki wa Flora ambao walikuwa ni watu bora sana kwake, mbona siwaoni tena wakiwa wanafuatana naye? Akauliza Isabella kwa mshangao sana. Hakukosea waliposema sichagui sibagui, simjui kunizika. Nilisema kweli kabisa, ni kabla hujapata shida uweze kabisa kumjua rafiki yako wa kweli. Akaunga mkono Isabella na sote tukawa tumeishia tu kutikisa vichwa vyetu kwa masikitiko. Aka Isabella alikuwa na haki ya kushangaa. Maskini Flora alikuwa anafuata mkumbo akijua yuko sahihi, kumbe alikuwa anatengwa na mambo mazuri akiwa anaelekezwa kwenye shimo ambalo lilikuwa limejaa mauti. Maisha aliyokuwa anaishi Flora hayakuwa na tofauti na kaburi, kwa sababu kaburi juu hupambwa kwa maua mazuri sana au hata hujengwa kwa marumaru, lakini ndani yake ni mwozo. Flora baba yake alikuwa amemlipia fedha ya chakula cha mchana pale shuleni, lakini fedha hiyo ni kama vile ilikuwa inapotea bure tu. Pesa alizokuwa anazitumbua na marafiki zake, kama angetunza leo kuna mahali ambako zingeweza kumtoa. Lakini pia ni wema sana kuishi maisha ya kawaida tu, kwa sababu endapo kama maisha yatabadilika kwa namna ya kushuka, hautapata shida. Kuna watu wengine ambao hujikuta wakiwa wanakopa hata pesa za ofisi ili tu alinde nafasi yake ya ukibosile. Hataki kushuka, aende na uwezo wake. Anataka aonekanike daima kwamba yuko juu. Watu wa aina hiyo hata mitaani pia utakuta kwamba wana madeni yasiyolipika. Na mara nyingi wengine hujikuta wakiwa wanapoteza hata ajira zao. Ni pale mahesabu yao yanapokuwa yanakuja kukaguliwa na kupatikana kwamba akiwa na upungufu wa fedha.
Jambo linalokuja kupelekea yeye kufukuzwa kazi. Asapige picha maisha atakayofuata, kwa sababu kwanza atakuwa na kesi na mwajiri wake huku akiwa hana tena kazi. Lakini mitaani akitafutwa ili alipe pesa ambazo alikuwa anaokopa watu mbalimbali. Hayo ni maisha ya uzuri sana, lakini pia ni maisha ya kujitakia. Tupige picha hatima ya maisha tunayokuwa kwa mitindo hiyo. Hakuna uhakika wao kuja kuwa na msaada katika jamii inayokuwa inawazunguka, wala hata katika familia zao na hata katika maisha yao wenyewe. Hujafa hujaumbika, akaongeza Isabella. Tukaingia darasani sasa. Kweli nikajibu kwa sauti ya chini nikitupa macho saa yangu ya mkononi, nikagundua kwamba tulikuwa na dakika 5 tu kabla ya kengele kugonga. Hatukuwa na jingine la kufanya zaidi ya kutulia na tu darasani kusubiri vipindi vianze. Mchana tukampitia Flora tukaenda kula. Najua kwamba alikuwa anatabika sana kujichanganya na wengine. Alikuwa akijitahidi sana kuficha, lakini haikuwa rahisi. Mimi nikawa najitahidi sana kumchangamsha kila nilipokuwa nagundua hofu na mashaka kwenye macho yake. Jioni Flora kaondoka na gari la kina Isabella. Shikamoo baba, alisalimia Flora kwa heshima sana zote baada ya kuingia kwenye gari. Marhaba binti yangu, jambo, akaitikia baba Isabella na kumjulia hali Flora. Si jambo baba, akajibu Flora huku baba akiwa anawasha gari sasa tayari kuondoka. Pole sana binti, akasema babake na Isabella baada ya mwendo kidogo. Asante sana baba, aliitika Flora kwa unyonge sana, kwa kilikuwa kama kutunisha kidonda kilichokuwa kinaanza kupona, maana alikuwa amekumbuka wakati wa uhai babake. Usiwe mnyonge sana mwanangu, dunia ndivyo ilivyo. Wewe sio wa kwanza kukutana na madhira kama hayo. Wengi wamekutana nayo, lakini wewe mwangalie tu Muumba wako. Usikubali kukata tamaa. Changamoto hizi zikupe nguvu mpya kuweza kudhamiria ushindi mkubwa zaidi, tena ushindi wa kishindo, alisema babake na Isabella. Muone Isabella kama dada yako, na kama unahisi kuwa mmelingana basi muone kama pacha wako. Aliongea baba Isabella kwa umakini mkubwa sana ili asije akatibua upya ule uchungu na ile huzuni kuwa mbali ilikuwa imemfunika. Isabella ana baba mwenye upendo sana, lakini upendo babake haujampumbaza kama mimi nilivyokuwa nimepumbazwa na upendo wa wazazi wangu. Alikuwa anaongea Flora mwenyewe kwenye mawazo yake akiwa anatizama gari ya kina Isabella iliyokuwa inayoyoma. Hasa baba alikuwa ananipenda na kunidekeza hadi nikawa kipofu wa maisha. Nikaona kana kwamba hakuna shida hata nisiwaone wale wengine ambao waliokuwa na maisha magumu. Hata pale shuleni tunao pia. Lakini kwa nikizifuja pesa zote ambazo alikuwa akinipatia baba bila kufikiria kumsaidia mtu yeyote yule. Flora mimi nilipoona kwamba wenzangu wakigombea ugali wa shule nilikuwa nawacheka sana. Badala ya kufikiria kuwasaidia kama Isaya alikuwa kijana na kaptuli ilikuwa imechanika. Badala ya kumsaidia nilikuwa ni wa kwanza kumcheka. Baba uliyetuumba, nisamehe. Flora alikuwa anaongea bado kwenye mawazo yake tu. Alikumbuka katika darasa la kwanza alikuwa akipanda basi la shule. Tena kituo cha kulifuatia basi kikiwa kipo mbali. Hivyo mama alilazimika kuweza kumpeleka na kwenda kumsubiria jioni. Alianzia kwenye darasa la watoto akiwa na miaka 4 tu. Miaka miwili baadaye kuingia darasa la kwanza. Akiwa darasa la pili wakahama katika nyumba ya kupanga wakahamia kwenye nyumba yao. Hapo barabara ilikuwa vizuri na magari yalikuwa yakipita tu hapo mbele ya nyumba. Akiwa darasa la tatu babake akanunua gari. Na ndio ukawa mwanzo wa Flora kuachana kabisa na magari ya shule. Babake alimpeleka kila asubuhi na kumpitia kila jioni alipokuwa anatoka kazini. Akiwa darasa la tano mamake akanunua gari. Hivyo sasa wakawa wanasaidiana katika zoezi la kumpeleka Flora shuleni na kumrudisha. Ilikuwa kwamba baba angempeleka Flora kwanza, akitoka huko ndipo angemkuta Laurent tayari yuko barabarani. Baba angesimama naye pia angeingia kwenye gari na safari ya kuelekea shule ingeanza. Ni bahati nzuri kwamba ofisi ya babake Flora ilikuwa ipo karibu na shule ya Laurent, hivyo kufanya iwe rahisi sana yeye kuweza kumpeleka na kisha angeweza kuelekea ofisini. Jioni angeweza kumpitia Laurent kwanza, kisha ndipo angeweza kuenda kwa Flora kumpitia. Siku na foleni ya magari barabarani, baba huyu angeweza kunyoosha tu hadi kwa Flora baada ya kumchukua Laurent au Rau kama walivyokuwa wamezoea kulikatisha jina lake. Maana hapo angelazimika kuweza kupita barabara ya vumbi na zile za mkato kusikokuwa na magari mengi. Hivi ndivyo maisha ya kina Flora yalivyokuwa yameanza, lakini haijulikani kama ni utoto au ni kujisahau. Ukamtoa kabisa ufahamu hata asikumbuke kwamba walikuwa kuwa wametokea kimaisha. Ni kweli kwamba hawakuwa na maisha mabaya sana, lakini pia ni wazi kwamba hawakuwa na magari. Ila mambo yalikuwa yameanza kidogo kidogo kama tu mchicha, hadi ukawa kama mti wa mbuyu mkubwa sana pale baba Flora alipokuwa amejikuta akiwa anamiliki makampuni yake mwenyewe. Unaitwa nani binti? Aliuliza baba Isabella wakati akiwa anamshusha Flora karibu na nyumba yao. Naitwa Flora baba. Sawa mwanangu Flora. Uwe unawahi basi asubuhi mwanangu, ili tuwahi kuwapeleka ili na sisi pia tuwahi kazini mwanangu eh? Alikuwa ameeleza babake na Isabella. Sawa baba. Saa 12 na robo tayari hapa barabarani mwanangu, sawa? Haya baba, nitafanya hivyo.
Alisema Flora huku akiwa anaanza kushuka. Msalimie sana mama na ndugu zako mwanangu. Akatuma salamu baba Isabella. Asante sana baba, nitazifikisha. Akasema Flora akiwa anaufunga sasa ule mlango baada ya kushuka. Kisha akampungia Isabella mkono gari ikiwa inaanza kuondoka. Maskini Isaya, babake aliugua kwa ghafla na tatizo likawa limeendelea kwa muda mrefu sana. Matokeo yake kila kitu ndani ya familia kilibadilika. Ni kweli mamake Isaya alikuwa na kazi pia, lakini pesa nyingi ikaishia kwenye matibabu ya mumewe. Hata pale darasa walipokuwa wameamua kufanya harambee kwa ajili ya Isaya ili tu na yeye aweze kufurahia maisha pale shuleni. Flora mimi sikuchangia hata senti moja ingawaje pesa nilikuwa nazo. Hakika hili limenikuta ili nijifunze. Nitambue kwamba hakuna mtu asiye apenda maisha mazuri, ila tu wengine ndo ambao imetokea kama hivyo. Hukutana majanga yakawarudisha nyuma na wakati mwingine hata kufikia kufirisika kabisa. Hakika sana natamani kama siku zingerudi nyuma, ningesaidia kama vile sina akili nzuri. Bado naamini kwamba iko siku aliyetuumba ataniinua tena. Sintakosea tena endapo kama nitajaliwa kupata nafasi nyingine. Akaendelea kuongea Flora katika mawazo yake, huku akiwa anasogelea geti dogo la nyumbani kwao kwa mwendo taratibu sana. Hata hivyo, alipokuwa amekumbuka kwamba yale matatizo yake makubwa yaliyokuwepo yametatuliwa, alitabasamu. Na ni pamoja na lile swala la deni la nauli, namna ambavyo angeweza kulipa nauli kwa ile miezi ambayo ilikuwa iko mbele yake. Hakusahau kusema, asante Mungu Baba uliyeumba vitu vyote. Maana vilikuwa vinamchoma sana moyo zaidi ya sindano kila alipokuwa anakumbuka. Alisukuma ule mlango mdogo na kuingia ndani akiwa bado anatabasamu. Kisha akafuata mlango wa nyumba. Mamake na Flora alikuwa amejipumzisha tu sebuleni hapo baada ya kurudi kutoka kwenye mihangaiko yake. Mara kama amesikia kama vile gari kimesimama nje ya geti la nyumba yao. Akainuka na kuanza kulisogelea dirisha, kisha akawa anasikiliza tu kama huyo mtu aliyekuwa anahisi kwamba huenda ni mgeni wao. Lakini akasikia mlango ukifunguliwa. Alipojaribu kuweza kuchungulia hakuweza kuona kitu, kwani alikuwa mbali kidogo na geti. Nalo lilikuwa limefungwa huku ule mlango mdogo ukiwa umerudishiwa tu. Wakati akiwa anahangaika kama angeweza kuona chochote kile, mara kama amesikia mlango wa gari ukiwa unafungwa. Sasa akasimama na kusikiliza kama huyo mtu angeweza kugonga geti. Wakati akiwa ameelekeza macho yake kwenye geti kubwa, alisikia sauti ya mlango wa geti dogo kuashiria kuwa kuna mtu ambaye alikuwa anasukuma kwa nje. Mara mlango umefunga taratibu na Flora kama ameingia ndani. Mama Flora alikaa chini akawaza sana, huku akiona hofu ya binti yake kuharibikiwa. Akawa sasa anamsubiri kwa hamu sana. Mwanangu, gari lilokuleta ni ya nani? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mama yake Flora mara tu Flora alipokuwa amekanyaga sebule ya nyumba yao. Alikuta mlango ukiwa uko nusu wazi. Akajua tu kwamba lazima tu kutakuwa kuna mtu hapo sebuleni. Maana walishazoea hivyo. Kukiwa na mtu hapo sebuleni, kulikuwa na kawaida ya kuacha mlango ukiwa nusu wazi. Flora aligonga mlango ule mara mbili kabla ya kuusukuma taratibu na kuingia ndani huku akiwa anarudisha kama alivyokuwa ameukuta. Shikamoo mama, alisalimia Flora kabla ya kujibu swali la mamake. Marahaba, aliitikia mama yake Flora kama kwa shari hivi, tofauti na alivyokuwa amepokelewaga Flora na mama yake siku zote pindi anaporudi shuleni. Nimekuuliza gari iliyokuleta ni ya nani? Akarudia swali mama yake na Flora, lakini safari hii kwa msisitizo uliokuwa umejaa mashaka ndani yake. Nimekuja na akina Isabella mama, alisema Flora kwa uhakika. Isabella ndo nani? Akauliza mama yake na Flora kwa mshangao kidogo, maana ni kweli kabisa kwamba hakuwa anamfahamu Isabella wala wazazi wake. Kwa sababu kabla ya kifo cha babake Flora, Isabella hakuwa miongoni mwa marafiki wa Flora. Inawezekana Flora hakupenda urafiki na akina Isabella kwa vile wao walikuwa wamechanganyika tu na watu na wanafunzi wenzao bila kujali hali zao za kimaisha au hata za kimaumbile. Japokuwa hapakuwa na vilema shuleni kwao, lakini hata walipokutana nao huko mitaani waliwachukulia kwa upendo sana. Hivyo ni dhahiri pia kwamba kama wangelikuwepo shuleni kwao, wangewachukulia hivyo hivyo tu kwa upendo, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia inapokunabidi. Rafiki yako mwingine mama, akasema Flora bila wasiwasi wote. Rafiki yako mwingine una maana gani Flora? Na maana ya kwamba nina marafiki wengine tofauti na akina Tina unaowafahamu wewe, akafanua Flora. Unajua Flora, mimi bado sikuelewi. Yaani baada ya kufa kwa babako sasa hivi unajua kuleta marafiki kweli mwanangu? Aliongea mama Flora huko akiwa anamalizia kwa swali akionekana kufadhaika pia. Unajua mama, alianza Flora, ile hali ya furaha aliyokuwa nayo alikuwa ameingia nayo pale ndani ikatoweka ghafla na kusikiliza. Alisema mama yake kwa sauti kavu isiyokuwa na mzaha hata chembe. Kabla haujapata shida huwezi kabisa kumjua rafiki wa kweli. Akaongea Flora kwa sauti iliyokuwa imemshtua mama yake aliyekuwa ameinua macho yake na kumtizama. Flora alikuwa anapambana na ule mfereji wa machozi na maneno yalimtoka kwa shida sana. Kwa nini mwanangu unasema hivyo na halafu tena unalia? Aliuliza mama Flora akiwa anapunguza ukali na kuwa mpole sasa.
Mama kina Tina, umenitenga mama, alisema Flora katikati ya kilio. Hilo likazidi kumshtua mama yake. Unajua mwanangu, nenda kabadilishe nguo kisha ukale. Ukitulia utanieleza vizuri, akashauri mama Flora aliyekubaliana na mama yake, kisha kama elekea zake chumbani. Wakiendelea kupambana na hali ya machozi, alipokuwa amefika chumbani alitupia begi lake mezani, kisha akajibwaga pale kitandani kama kifurushi huku akiwa anaendelea kulia. Uchungu ulikuwa umemkaba karibu mnyime pumzi, kwani kila alipokuwa akijitahidi kuzuia yale machozi ni kama kuna mtu alikuwa anafungulia zaidi. Hii ni kwa sababu kitendo cha mamake kumfanya akumbuke kina Tina kulisababisha akumbuke yale yote ambayo alikuwa amekutana nayo kutoka kwa watu ambao alikuwa ameweka karibu, kiasi cha kumfanya awaone kama ndugu zake. Na pengine baada ya kifo cha babake alitarajia kuwa wao ndio ambao wangeweza kumshika mkono, lakini tofauti na alivyokuwa amefikiria yeye, amekuja kushikwa mkono na watu ambao hata hakuwahi kabisa kuwatilia maanani. Ama kweli umdhaniaye ndiye kumbe siye. Hili ni hakika kabisa. Maflora au Lea kama lilivyokuwa jina lake halisi, aligubikwa na mawazo ghafla. Taswira binti yake akaingia pale getini akiwa mwingi wa furaha, lakini ghafla tu anakumbwa na huzuni kuu. Lea alikiri moyoni mwake kwamba hakuwahi kabisa kuiona furaha ya binti yake tangu kilipotokea kifo cha babake. Lea akajiuliza maswali mengi, lakini hakuna hata moja aliyokuwa analipatia majibu. Hakuwa akipenda kumuona binti yake akisononeka. Akajilaumu kwa kukosa uangalifu wa kuongea na binti yake. Anafahamu vizuri kabisa jinsi ambavyo binti alikuwa anampenda babake na sasa amemkumbushia tu tena msiba ule mkuu. Aliwaza mama huyu akajilaumu huku machozi yakiwa yanamtiririka. Akakumbuka kile alichokuwa amekitamka binti yake, kabla hujapata shida uweze kabisa kumjua rafiki wa kweli. Yule binti si ndio kama mfano babake yule? Alikuwa babake na Edita akiwa anamtazama Flora kupitia kile kioo cha pembeni kulia kwake. Ndio baba, alitikia Edita baada ya yeye kutupia macho yake kwenye kile kioo. Bana kweli aliona Flora na Isabel wakiwa wanaingia kwenye gari. Nasikia wamepolwa kila kitu. Akauliza baba Edita kama kwa mshangao hivi. Hata mimi nimesikia hivyo hivyo baba, akajibu Edita akidai kwamba kasikia tu bila kujitia ushahidi wa jambo ambalo hajaliona. Lisemalo lipo mwanangu, na kama alipo basi lipo nyuma linakuja. Akafunua baba Edita wakiwa tayari wapo kwenye mwendo. Ila baba, dunia ni katili sana, akasema Edita kwa masikitiko makubwa. Kwa nini mwanangu unasema hivyo? Akauliza baba Edita. Inakuwaje baba watu wapole mali za marehemu ambaye tayari ana watoto tena wanasema baba? Hiyo ni sheria wapi jamani? Aliuliza Edita kama kwa hasira kidogo hivi na kumfanya babake acheke kidogo. Wakati Isabella na Flora wakiwa wanaingia kwenye gari, babake Edita alikuwa akiwakagua kupitia kioo cha pembeni. Edita yeye bado alikuwa anatafakari jinsi ambavyo maisha ya Flora yalibadilika ndani ya kufumba na kufumbua. Familia ya kina Flora ilikuwa tajiri sana. Hata kama hakuwahi kwenda kwao kina Flora, lakini utajiri wao ulikuwa unaongelewa sana mjini. Hata wale wenzake ambao walikuwa wamezoeana nao, au tuseme waliokuwa marafiki zake, walikuwa nao pia wakiongea maswala, pengine kwa kukandia zaidi kuliko kuwasifia. Na kikubwa kwao ilikuwa ni nyumba ya kina Flora. Nyumba aliyokuwa anaishi haikuwa kubwa sana, ila eneo lilikuwa ni kubwa mno. Du, aisee, kina Flora wanakaje katika nyumba kama ile? Alisikika mmoja wa marafiki zake siku moja hivi walipokuwa wamefika nyumbani hapo kwa ajili ya sherehe ya siku ya kuzaliwa Flora. Kwani ina ubaya gani? Mbona nzuri tu? Akauliza mwenzake. Baba yao ana majumba wewe, tena za ghorofa. Mimi nashangaa wameacha kwenda kuishi kwenye zile nyumba nzuri kabisa, wanakuja kuishi kwenye kijumba kama kile. Akajibiwa, lakini mimi nimekipenda japo sio kubwa sana, lakini kamejengwa vizuri sana na kimepambwa vizuri pia, yani tangu nje hadi ndani. Aligongea msumari wa nchi 10 katika hoja yake na kumfanya mwenzake aishie kupindisha tu midomo kwa dharau. Ah, mwanangu, dunia sio mbaya, bali watu ndo wabaya aise, akasema babake na Edita akionekana kuwaza. Ni kweli baba, alisema Edita akiwa anamjumuisha babake kati ya watu wabaya kwa sababu hataki waonane na mama yao. Mawazo hayo yakamkumbusha siku ambayo hatakuja kuisahau katika maisha yake, siku aliondoka mama yake. Alikuwa na miaka 5 tu. Lakini kwa nini mama alinidanganya kwamba anakwenda kusoma? Akajiuliza Edita katika kimya kile. Wazo la kutokuwepo mama yake lilikuwa likimuumiza sana. Mbaya zaidi, eti haruhusiwi hata kumuona. Alikuwa anajadili Edita katika akili yake. Hivi baba, unajua kuwa ni ukatili mkubwa sana kutuzuia kumuona mwanamke aliyetuleta duniani? Mawazo hayo alikuwa yanamuumiza sana Edita. Pengine hata alijiuliza kile ambacho alikuwa amekifanya mama yake, au ni kitu gani ambacho alikuwa amemkosea baba yao hata astahili adhabu ya kutenganishwa na familia yake. Mara nyingi Edita alijiuliza maswali hayo, lakini hakuwepo wa kumjibu.
Siku nikikutana mama ataniambia ni kwa nini alikuwa ametoroka sisi kwa kutudanganya eti anakwenda masomoni. Alikuwa amedhamiria Edita akiamini kuwa lazima ataonana na mama yake tu siku moja. Lakini pia Edita alikuwa anafikiri moyoni kwamba kulikuwa kuna sintofahamu katika hali yote ile nzima. Kwanza mama hakuonekanika kuwa na furaha kama mtu aliyekuwa anakwenda masomoni, japo alijitahidi sana kuficha ule uchungu ambao ulikuwa ukimtafuna katika moyo wake. Ni ile honi ya gari ilikuwa imemshtua na kutoka kwenye yale mawazo. Alipoinua macho yake kumbe tayari walikuwa wako nje ya nyumba yao, ndipo na ndio maana baba yake alikuwa amepiga honi ili kumjulisha mlinzi kwamba wako getini ili aje kuwafungulia. Niliacha kuwaza yale ya kwangu kwa sababu nilikuwa nimeshayari tayari kuweza kuyakubali tu yale maisha yaendelee. Binafsi namshukuru sana kakaangu Deusi, kwa ndiye ambaye alikuwa ni daktari wangu hadi nikaweza kuimeza huzuni ile. Haikuwa rahisi lakini nilishinda. Unajua mdogo wangu, mama yetu hawezi kupotea. Iko siku tutakuwa naye. Maana ukikalia kumwazawaza hapa na kulialia tu utapoteza mwelekeo. Si unajua tena baba hataki kusikia kabisa habari za mama. Kwa sasa hivi anafanikiwa kutubana kwa vile sisi bado ni wadogo. Tukikua tutakwenda tu kumtafuta mama yetu. Alizoea kuniambia na kunifanya niwe na matumaini halisi, nikijua kwamba litakuwa ni swala la muda tu. Wakati ukifika tungekwenda kumchukua mama yetu tukae naye. Ni wazo hilo daima lilikuwa linanifanya mimi niwe na furaha, nikipata nguvu tena ya kuweza kustahimili maisha bila mama. Lakini kwa imani ya kuonana naye siku moja tena, nikiamini pia kwamba huo wakati ukifika hakuna mtu ambaye angeweza kunizuia. Nikaona nitakuwa nimemwenzi sana mama yangu kwa kusoma kwa bidii, maana mama yangu alikuwa ameanza kunisomea vitabu na kunipa vitabu vya picha tangu nikiwa mdogo sana. Kushika kalamu alipokuwa akinifundisha kuandika. Na jamaa mama yangu alikuwa anatamani sana niwe naongoza darasani, na ndio maana alikuwa ameanza kunifundisha tangu mapema sana. Hivyo najua kwamba nitamwenzi mama yangu kwa kufanya kile kitu ambacho alitamani kuona kwangu. Huo ndio ulikuwa ni wakati wangu na tayari nilikuwa nimefanikiwa kwa 100%. Tatizo kwangu sasa ni Flora. Sijui nifanye nini ili tu asiteteleke katika ile nafasi yake. Nitazidi kuongea naye japo najua kwamba swala lake ni gumu zaidi. Maana kumpoteza kabisa mzazi na ukajua kwa hakika kwamba hautaweza kumuona tena ni changamoto sana. Mimi simuoni mamangu, lakini najua tu kwa hakika kabisa kwamba yuko hai na siku moja tutaonana. Flora yeye kampoteza kabisa mzazi, hataweza kumuona tena. Hakika inauma, lakini inabidi aelewe tu kwamba maisha yake mazuri au mabaya yako mikononi mwake mwenyewe. Akicheza nayo vibaya ataangukia pua, lakini akicheza nayo vizuri atafurahia sana. Nilikuwa nawaza hayo yote nikiwa nayapanga na kuyapangua. Mama aliita Flora taratibu wakati wakiwa wako mezani wakipata chakula cha jioni. Ndio mwanangu, akaitika mama Flora kwa upole. Kweli mama, sasa nimejua kwamba ni kwa nini watu husema dunia hadaa na ulimwengu shujaa. Niambie mwanangu, alisema mama Flora kwa shauku kubwa sana. Basi mama, akina Tina wamenitenga kwa vile mimi sasa hivi sina kitu. Alianza Flora kumuelezea mama yake yale ambayo alikutana nayo huko shuleni. Kwanza baada ya msiba nilipokuwa nimekwenda shuleni, wanafunzi wengi sana walinifuata na kunipa pole. Pia walinichangishia fedha za lambilambi kule wakanipa. Pesa ile ndio ambayo nimekuwa nikiitumia kula na marafiki zangu. Lakini taratibu nikaona kama vile wananikwepa. Alitia Flora kumtizama mama yake kwa sekunde kadhaa. Mama naye alikuwa yuko kimya akiwa anamtegea mwanae masikio tu ili aweze kusikia mkasa mzima. Siku moja nilipokuwa siwaoni pale tulipokuwa tumeweza kukutana nao, nikaamua kuwatafuta. Nilikuwa sina kitu mama, na njaa ilikuwa ikiniuma sana. Kwani huko shuleni hampati chakula cha mchana mwanangu? Akadakia mama Flora akiwa anamkata kauli mwanae. Flora akavuta pumzi ndefu na kuzitoa, kisha akamtazama mama yake kwa kitambo kabla ya kusema, nilikuwa mjinga mama, lakini sasa nimejifunza, nimeelimika mamangu. Akasema Flora kwa huzuni sana. Na usilolijua mamangu. Akiwa ni usiku wa giza. Akatulia tena Flora kwa sekunde kadhaa. Ni kama vile alikuwa anatafuta mahali pa kuanzia. Nilikuwa sili chakula cha shule mama, alisema Flora kwa sauti ya chini kama ambaye alikuwa anaona aibu. Kwa nini sasa mwanangu? Akauliza mama Flora kwa masikitiko. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba nilikuwa mjinga mama. Kwani niliona chakula cha shule kilikuwa ni kibaya. Vitu alivyokuwa akiniletea baba jioni ndivyo ambavyo nilikuwa nikienda navyo kule shuleni kula na marafiki zangu. Nao pia walikuwa wamekuja na vitu. Angenunua tu pale pale shuleni. Hivyo nikajiona kwamba ni matawi ya juu sana mama. Nikaona chakula cha shule hakikuwa fungu langu mimi. Akajua tena Flora kwa kitambo kidogo. Lakini sasa nimejua kosa langu. Nimejifunza kitu ambacho kitanisaidia hata katika maisha yangu ya baadaye. Maisha ya kufuata mkumbo mama ni mabaya sana. Tangu jana nimeanza kula chakula cha shule mama.
Ni kizuri tu. Na kama sio Dita na Isabella mama, ungesikia mwanao amedondoka shuleni kwa njaa. Akatulia tena Flora. Kwa nini sasa mwanangu? Kabla sija kujibu mama, acha nimalizie pale nilipokuwa na wafuata kina Tina. Akasema Flora, ehe. Akasema make Flora akionyesha kuwa yuko tayari kusikiliza. Basi nikafanikiwa kuwakuta hapo kwenye maficho yao tena, ni baada ya kuulizia sana. Ndipo mwanafunzi mmoja kama nielekeza mahali walipoona wakiwa wanaelekea. Nilipoenda hapo kweli nikawakuta. Kwanza walipokuwa wameniona wakaanza kunisengenya, lakini nikapiga moyo konde nikawasogelea. Alitulia Flora, lakini machozi nayo pia hayakuwa na subira tena. Usilie sasa mwanangu. Ukilia sasa utanielezaje? Alisema mama Flora akiwa amefadhaika kidogo. Flora akafuta machozi yake na kisha akaendelea. Kumbe mko huku. Niliamua tu kuongea mama ili tu nipate pa kuanzia. Ndio, kwani vipi? Aliuliza Tina mama. Alikuwa siwaoni ndo maana. Kwa kweli nilisema maneno hayo tayari nikawa najisikia vibaya sana. Maneno yangu yakawafanya watizamane. Namna alivyokuwa ametizamana mama lilikuwa ni pigo jingine kwangu. Nikitamani ndizi pasuke niingie mzima mzima. Akatulia tena Flora. Safari yake anapambana tena na machozi yake. Hivi mwanangu, unamzungumzia Tina huyu huyu naye mfahamu mimi au mwingine? Akauliza mama Flora kwa anaonekana kama vile hakuwa akiamini amini kile ambacho kwa akielezwa na binti yake. Sikujua kama watu wanaweza wakabadilika kiasi hicho mama. Namzungumzia Tina unayemfahamu mama. Na kwa hakika zaidi mama, Tina alikuwa hamalizi wiki mbili bila kufika hapa nyumbani mama. Lakini tangu baba amefariki, huu ni mwezi wa ngapi mama? Alizungumza Flora kisha akamalizia kwa swali ambalo likawa limemfungua mama yake si masikio tu lakini hata macho yake pia. Hakika mwanangu, hata mimi nimejifunza kitu, kwani baada ya kifo cha babako wale wa mama ambao walikuwa wakinitembelea mara kwa mara siwaoni tena. Hata wale ambao wako tu jirani hapo. Badala yake huja wale ambao hata sikuwahi kabisa, sikuwa nawatilia maanani sana. Sababu kinachofanya ni kama vile tu kunilipa fadhila. Kwani kwa uhakika wakati wa uhai wa babako nilikuwa nawasaidia sana. Hayupo ambaye alikuwa akija kwangu na shida yote ile ambayo ilikuwa iko ndani ya uwezo wangu nikaacha kumsaidia. Kuna ambao shida ilikuwa ni lift tu wakati tunapokuwa tunakwenda kanisani. Ehe, na mama ulikuwa unawajaza sana ise, mpaka wakati mwingine gari ikawa inabonyea kabisa yani. Akadakia Flora na kicheko afika kamtoka. Huwa najisikia vibaya sana mwanangu kumpita mwenzangu barabarani wakati unajua kabisa kwamba mnaenda barabara moja. Ni kweli mama. Na kwa hilo nakupongeza. Mimi nilikuwa ni kipofu, sikuwa naona mama. Akasema Flora kwa masikitiko. Nitacheje kuwasaidia wakati na sisi pia tumetoka huko huko mwanangu? Akauliza mama Flora, acha tu mama. Alisema vile Flora bila kufafanua. Bila shaka alikuwa anajisikia aibu sasa kwa ile aina ya maisha ambayo alikuwa anaishi. Na hisi Zena alikuwa anajua kwamba nimeumia, nafikiri ni kwa huruma tu. Alikuwa amechukua sambusa na kipande cha nyama akanipa. Karibu Flora, aliniambia Zena, huku wenzake wakimkata macho mama. Akatulia tena Flora. Nashukuru, asante, endeleeni tu. Niliwaambia na kugeuka tayari kuondoka mama. Wakaangua kicheko. Sasa mnacheka nini? Nilisikia sauti ya Zena ikiwa inauliza, hivi unavomba vitu vyetu hata kupa lini vya kwake? Ilikuwa ni sauti ya Tina mama. Uchungu wa kifo cha baba ukaibuka upya. Nikawa natembea haraka haraka kuondoka eneo hilo. Kwa mbali nikasikia kama waliokuwa wakizozana, lakini sikuweza kabisa kuyasikia maneno ambayo alikuwa akiongea mama. Nikalia sana siku hiyo. Ni siku ile nilipokuwa nimerudi nyumbani nikiwa na maumivu ya kichwa. Ndipo mwalimu mmoja hivi akanikodishia taxi pale iliyokuwa imenileta nyumbani baada ya kupata dawa kutoka kwenye kiti ya shule. Kuanzia siku hiyo nilikuwa niko mpweke sana mama. Ndipo nilipokuja kugundua kosa langu jingine. Akatulia tena Flora. Kosa gani tena mwanangu? Akauliza tena mama Flora. Maisha ya ubaguzi ni mabaya sana mama. Tumekuwa tunaimba kwamba tunapinga ubaguzi wa rangi, lakini kumbe hata sisi wenyewe tuna ubaguzi mama. Alisema Flora kama aliyekuwa akimhoji mama yake hivi. Sijakuelewa mwanangu. Aliongea mama Flora huku akiwa anaonyesha wazi kabisa kutokumuelewa bado binti yake. Ubaguzi wa mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Eti kwa vile tu mwenzio kipato chake kidogo huwezi kabisa kuambatana naye. Hivi kweli mama? Ndani ya taifa huru kama Tanzania, tena taifa linalohubiri ujamaa. Alikuwa anaongea Flora kama aliyekuwa anagombana na mama yake. Kama ndo mambo ambayo rais wetu wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akiyapiga vita. Alipenda sana tuishi kijamaa, hata kufikia hatua ya kuanzisha vijiji vya ujamaa. Alisema Mama Flora. Alikuwa na mawazo mazuri sana mama, lakini sijui kama watu walikuwa wanamuelewa. Alisema Flora kumshangaza sana mama yake. Nadhani hawakumuelewa, na ndio maana vijiji vingi sana vilikufa. Na wanakijiji hao wakajikuta wakiwa wanarudi tu kwenye vijiji vyao tu vya awali ambako Walikuwa na mashamba vidogo vidogo tu ambavyo visingeweza kabisa kuwapatia chakula cha mwaka mzima. Basi mama, acha niendelee. Akaanza tena Flora ili kuendelea na maelezo yake. Mwenye macho haambiwi tazama mama, alisema Flora akiwa anawaza. Hivyo nikawa nimeamua kukaa mbali nao tayari, nilikuwa nimeshaona nikiendelea kuangania tu nitaumbuka mama. Asa mtihani kwangu ulikuwa namna gani ningeweza kuwaingia wale ambao nilikuwa na wadharau kwa kuwa tu hawana kitu. Nikajikuta nilikuwa najificha tu kila wengine walipokuwa nakwenda kula chakula cha mchana mama. Yaani badala ya kwenda kula chakula unaenda kujificha mwanangu. Wakati dada alikuwa analipa baba yako ni pamoja na chakula cha mchana. Tena kama nakumbuka vizuri saa 4 mnatakiwa muwe mnapata chai na uji au uji. Halafu wewe unakwenda kushinda na njaa tu mwanangu. Maflora maswali yamtoka mfululizo huku akiwa anajiuliza alikokuwa ameipata tabia ile binti yake ni wapi. Nikwambie nini mamangu mpenzi? Je, niambie tu binti yangu, mimi nakusikiliza. Akasema Mama Flora, fikiria watu ambao ulikuwa unawadharau mama, kana kwamba hawakuwa na damu kama wewe. Leo unaanzia wapi kuwafuata mama? Unajuaje kama hawatakushushua tu kwa vile ambavyo ulikuwa unawalingia? Akauliza Flora akimtazama mama yake. Yale majuto aliyokuwa nayo katika mtima wake yalisomeka vyema kabisa katika macho yake. Mama Flora akaishia kutikisa kichwa kwa masikitiko. Kilichokuwa kimemchoma sana moyo ni kusikia kwamba hata binti aliyekuwa anampenda mno akijua kwamba alikuwa ni mwema na mwadilifu, na yeye pia alikuwa amechangia katika kumtosa binti yake katika kipindi hiki kigumu alichokuwa anapitia. Aliamini kwamba wale ndio walikuwa ni wanamfariji, kumbe haikuwa hivyo. Mwanangu, aliita Mama Flora na kuvunja ukimya ambacho kilikuwa kimetawala mahala pale. Kila mmoja akionekana kuwaza ya kwake. Abe mama, akaitikia Flora kwa unyonge sana. Usiwe mnyonge mwanangu, jipe moyo. Aliyekuumba hajakuacha. Hata kama utaachwa na dunia nzima, yeye hawezi kabisa kukuacha. Maana wanasema akufai wakati wa dhiki ni rafiki. Kweli kabisa mama, akaunga mkono Flora. Tena alivyo mwema, ameshanipa kabisa marafiki wengine tena wazuri mno mama. Alianza tena Flora. Hujanielezea ulivyokuwa umewapata mwanangu. Basi mama, kama nilivyotangulia kukuambia kwamba nilikuwa najificha. Atabasamu kidogo Flora na kumfanya mama yake acheke kidogo. Nilikuwa kishaenda wote kula, mimi nilikuwa nakimbilia nyuma ya madarasa. Mara nyingi wanafunzi walikuwa hawapiti huko. Basi ningejificha huko wewe nikiwa niko nalia. Kusema ukweli, kutengwa huko kuliniumiza sana mama. Hivyo nikawa ni mtu wa kulia tu. Sasa siku moja hivi nikawa nimesikia sauti ya mtu akinisalimia. Kitu cha kwanza nikajaribu kuweza kuyafuta machozi yangu haraka haraka. Lakini bado alipokuwa amenikaribia, alijua tu kwamba nilikuwa nalia. Alianza kwa kunishauri kwamba nisizidi kusononeka kwa sababu ya kifo cha baba. Bila shaka alikuwa anajua kwamba mimi ni hilo pekee ambalo lilikuwa linaniliza. Pia akanishauri kwamba nisiwe najitenga peke yangu, kwani nitakuwa nachochea mawazo. Akanishauri mengi sana mama, lakini kubwa ni kunihakikishia kwamba atanitafuta kila muda wa mapumziko, tunakuwa tuko naye. Kama ana chochote tunakula pamoja. Ni yeye pia ambaye alikuwa amenichukua jana tukawa tumeenda bwaroni kula. Sasa nimeanza kuzoea mama. Alitulia tena Flora, mama yake akawa ameinua mikono juu ikiwa ni alama ya kushukuru. Ni yeye pia ambaye aliniunganisha na Isabella mama. Lakini pia amenilipia deni la usafiri ambalo nilikuwa nadaiwa. Akaongeza Flora, hapana Flora, sio kweli. Bwana kushuka ingia katika tamaa na ya kupokea vitu vya watu tu vikaja kukutia matatizoni mwanangu. Akalalamika mama Flora na kumfanya binti yake ajisikie vibaya, kwani alijua taarifa hiyo ingeweza kumfurahisha mama yake, lakini imekuwa ni kinyume chake. Mama, akaita Flora kwa sauti ya kulalamika, lakini kwa namna ya kudeka hivi. Hapana Flora, kesho lazima niende huko shuleni kwenu nionane kabisa nao mabinti, lakini pia nimuone mwalimu mkuu. Aliongeza kusema moyo kwa msisitizo. Sawa mama, ila pia kesho asubuhi watanipitia hapa. Naamini kwamba hata kataa tutaenda wote ili ukaonane nao, kisha ukaonane na mwalimu mkuu. Akajibu Flora bila hofu wala hata mashaka aina yoyote ile. Maana watoto wa siku hizi bwana hamuaminiki kabisa hata kidogo. Naweza kuchekea chekea hapa mwanangu nikajikuta tunakuja kuvuna mabua hapa. Alisema makina Flora, lakini Flora hakutaka kuendelea tena na hayo mazungumzo. Akaondoa vyombo na baada ya kufuta meza akaelekeza chumbani kupumzika. Maana ilikuwa ni kawaida yake kulala mapema kisha angeamka wakati wa usiku ili kusoma. Ninaposoma usiku ingia kitoki, maana nasoma muda ambao kuko kimya sana. Hivyo chochote kitakacho nimekisoma muda huo, huwaga hakiwezi tena kubanduka kwenye ubongo wangu. Alizoea kusema hivyo Flora. Kwa saa 12:10 siku iliyofuata asubuhi, Flora na mama yake walikuwa wako nje ya geti. Pale nyumbani hapakuwa tena na binti wa kazi wala mlinzi. Ndani ya nyumba hiyo waliishi watatu, mama na watoto zake wawili. Laurenti waliokuwa wamezoea kulifupisha jina lake kama kwa kumuita Lau, yeye tayari alikuwa ameshaondoka tangu alfajiri ya saa 11:30 kuelekea shuleni. Siku zote alikuwa anakwenda kwa miguu.
Wakati wa kurudi alikuwa anapanda daladala. Hivyo mama huyo aliishi hapo na hao watoto wake wawili, Lau na Flora ambaye jina lake kamili ni Florence. Mama huyo alilazimika kuwaachisha kazi wafanyakazi wao hao kwa vile hakuwa tena na uwezo wa kuwalipa. Lakini pia walikuwa na bahati kwani aliwapatia kazi kwa marafiki wawili wa familia yao. Mmoja alimchukua binti wa kazi na mwingine akawa amemchukua mlinzi. Mama Flora alifurahi kwani wafanyakazi wake hao walishakaa nao muda mrefu sana, alikuwa anawapenda sana. Ilipotimu saa 12:20 kweli gari ya kina Isabella ikasimama mbele yao. Mama Flora, nawe pia unaenda shuleni leo? Aliuliza Baba Isabella baada ya kubadilishana salamu, huku Flora akiwa anaingia kwenye gari. Kiti cha nyuma alikokuwa amekaa rafiki yake mpya Isabella. Alikuwa ni wa kwanza kumsalimia Baba Isabella kwa heshima zake zote kabla mama kusogea na kusalimiana na Baba Isabella. Ndio nataka nikaonane kidogo na mwalimu mkuu, alisema Mama Flora. Ingia twende, akasema Baba Isabella. Asante sana, akajibu Mama Flora kwa haraka kama amefuata mlango wa nyuma. Ungekaa tu huku Mama Flora, alisema Baba Isabella huku akiwa anamgeukia mama huyo. Usije Baba Isabella, acha tu nikae huku nyuma na mabinti zangu hapa, patatosha tu kabisa, akatetea hoja yake Mama Flora. Baba Isabella hakutaka waendelee kupoteza muda, alikanyaga mafuta na safari kaanza. Shuleni Baba Isabella aliwashusha kisha akamwambia Mama Flora. Sawa msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Dhoruba Mpya. Hapa tuko na dhoruba ya bibi wa kuitwa Flora. Wakati huo bado hatujaipata dhoruba kamili ya bibi wa kuitwa Edita, yeye na familia yake. Ni kwamba babake alikuwa anaishi na mke wake miaka ya nyuma huko, umeambiwa toka darasa la 5, sasa hizo anakaribia kumaliza darasa la 7. Mama yao aliondoka nyumbani. Ilikuwa ni familia yenye furaha na upendo hali ya juu sana, ila mpaka leo Edita hajui ilikuwaje kuwaje mpaka mama yao akatoweka nyumbani kwake, alikuwa kwamba anakwenda kusoma, lakini inaonekana kwamba alikuwa na huzuni sana. Baba yao mwenyewe hataki kabisa kuongelea hilo swala. Nini kilimkuta mama yao mpaka ikatokea iliyotokea? Basi ndani ya SMX hapo msikilizaji, unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa, ila msimu mmoja tu kati ya sehemu 8 au 10, basi tutakuwa tumeweza kuhitimisha simulizi yetu tamu kweli kweli. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ya 3 ili tuweze kujua ilikuwaje pia upande wa Flora, Mama Flora na Baba Isabella pia. Baba Isabella anamwambia kitu gani Mama Flora mara baada ya kufika kufikisha shule, kwa sababu shughuli yake ilikuwa ni kuwafikisha shule tu, na kama ingelikuwa basi yeye angeendelea na mambo yake mengine, lakini anamwambia Mama Flora kitu gani? Kumbuka Mama Flora ni mjane. Basi sawa, mimi hapa director wewe ni mtunzi ni Kusudi Harisi, ni bibi huyu to Kusudi Harisi. Ametungia simulizi nyingine na kwenda kwa jina la Kisasi cha Mauti, part 1 inapatikana YouTube pia. Hivyo ninavyoendelea kusubiria sehemu ya tunaweza kusikiliza Kisasi cha Mauti. Kaandika simulizi tamu kweli kweli na part 1 tutakuwa na part 2 hapo baadaye kidogo. Mpaka hapo msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu ya 3, niseme bye bye. Tukutane sehemu inayofuata. Ciao.